Kwa WCB Wasafi wanasupport kila mtu support Bongo Flava. Siku ya Idi ya kesho kutakuwa na show nyingi nyingi tofauti tofauti, waenda kwa support zote. Rayvanny atakuwepo Idi Pili, Da Live. Kesho hiyo hiyo atakuwepo Harmonize kwenda Ngwanda sijaona. Mbosso Idi Pili atakuwepo Tanga, Mkwakwani pale. Lavalava atakuwepo Kigoma na wasanii wengine wengi tofauti tofauti katika sehemu tofauti tofauti. Sisi ni vijana ambao tumeamua kutafuta riziki kupitia mziki na Mungu akibariki basi tuwashike na watu wengine. So hivyo that's all I can say.
Yeah, jukwani tumesikia kwamba live itakuwa ni moja kitu ambacho kitazingatiwa sana kuhakikisha kwamba tunawapatia kile ambacho hawajawahi kukiona mara kwa mara.
Sana. Sana. Yeah.
Hemu mpatie picha mtu ambaye hajawahi kuiona live inapigwa na Diamond kwa masaa yasiyopungua 3 jukwani.
Wanajua asikudanganye mtu, sio kila nyimbo Kibongo Flava inaweza kupigwa live au inapendeza ikipigwa live. Kwa nyimbo nyingine ukipiga live unaiharibu. Nikupe mfano nyimbo kama Kwangwaru. Kwangwaru ukipiga live unaenda kuiharibu kwa sababu alitokuwa heavy kama ilivyokuwa kwenye playback. So kuna nyimbo zitapigwa sequencer, kuna nyimbo zitapigwa live, kuna nyimbo zitapigwa acoustic, kuna nyimbo zitapigwa na DJ playback. So tunachanganya ili kila mtu afike pale afurahie. Yeah, that's what we're gonna do.
Tumesikia picha picha jukwaani, mapicha yatakuwa yanabadilika kulingana na design.
Kweli.
Kila scene itakuwa inasema kitu tofauti tofauti kulingana na idea ya wimbo.
Kweli, kweli, kweli.
Tupatie vibe sasa, itakuwaje kwa ujumla?
Tutakuwa tuna theme tofauti tofauti, tutakuwa tunajaribu kubadilisha ili watu waone utofauti kidogo wa show tunaoifanya na show zetu za kufanya. Sio kwa ubaya, it's just we tuna project kitu tofauti kwa sababu tunaamini sisi tunaweza. Kwani wao wanaweza kufanya hivyo, Marekani wanafanya nini, sisi tushinde? Tunaweza, ila tu mmoja wapo atakiwa atokee afanye hivyo. So sisi tumejitoa mwanga, tumekuja kufanya. Tumekuja kuna watu kama 120 kama sikosei. Ma technician ndani yake, characters, si wapigaji, tofauti tofauti, wote kuhakikisha mimi nikisema pale kila nyimbo nikifanya na ina matendo yake. Tumekuja na ma models. Yeah. Tumekuja na ma stylist, tumekuja na watu tofauti tofauti, waandishi, yani watu tofauti tofauti kwa sababu tunataka tuoneshe dunia kama Watanzania tuna uwezo mkubwa.
Okay, tunasema kwa bahati mbaya tumetamka Diamond Michael Jackson wa Bongo.
Yeah.
Utatukosoaje sisi?
Nitakosoa kwa kusema kwamba mimi natamani baki tu mimi kwa mimi tu kama Diamond, sio Michael Jackson. Kwa sababu itapendeza siku na mimi nikatengeneza nafasi yangu. Ila Michael ni mtu ambaye namheshimu sana na ana uwezo mkubwa sana, alikuwa na angekuwa mpaka sasa hivi basi tungepata tabu sana. Hey, so lakini natamani mimi nipate nafasi yangu hata ikiwa ndogo, sio kubwa kama ya kwake ilivyokuwa, lakini nikapata nafasi yangu na mimi kama kuna alikujaga Diamondplatnumz katika kutuwakilisha kwenye muziki. Maana kuwepo kwenye muziki sio kuja kujifanyia tu unaongoza eti wewe ndio bora kuliko wenzako, wewe ndio una uwezo, hapana. Ila miongoni mwa watu ambao walichangia kwa muziki ketu kufika sehemu fulani, na mimi niwepo, ndio ninachokitafuta tu hicho.
Diamond, show zako, show za ndani zinakuwa ni adimu sana. Ndio maana ikitokea unafanya show kama hivi watu wanakuwa na vibe kubwa sana.
Kweli. Kweli.
Ni nini ambacho kinasababisha show zako za ndani zinakuwa ni chache, kwamba promoters wanashindwa kukulipa au nini?
Kweli. Mimi kwanza nakuwa sithaminigi sana eti hela kwa mfukoni. Yaani nathamini maandalizi makubwa. Maandalizi yakiwa makubwa, nataka shabiki yangu apate kitu kizuri. Anaponisikia na perform katika mastage makubwa nikienda nje na hapa basi waone hivyo hivyo. Sasa kia promoter ataka kuwa nyau tu ile stage cha uchwala afu nifike hivyo mimi nile matusi mimi. Mtu ajui ka promoter anajua Diamond kaja kazingua. Kwa naonaga bora nisifanye tu nikatulia, nikifika nitaandaa mwenyewe. Ndio maana tukaja na Wasafi Festival tuandae wenyewe, tufanye tuwafikie watu tunachotaka sisi. Na kweli Mwenyezi Mungu abariki, mwaka jana tukafanya katika mikoa tofauti na mwaka huu tunafanya tena, nafikiri kuanzia mwisho wa huu mwezi naanza Wasafi Festival. Yeah.
Kwa hiyo it means kwamba hakuna promoters ambaye anaweza kufanya
No, sijamaanisha hakuna mapromota wapo, ila sio wengi. Kwa ina maana mara nyingi inabidi labda ushirikiane nao. Na sasa kwenye kushirikiana nao itabidi uwe uko free muda huo. Unajua kwa sababu kuandaa show nataka uweke nguvu kuliko uweke muda, unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenye kuandaa nao tena hapo kwa shughuli nyingine. Kwa hiyo mpaka tunapokuwa tuna free time ndo tunaandaa nao.
Hivi chopa kama hii ni moja ya vigezo vya kuandaa show ya Diamond Platnumz.
Of course. Of course, hicho hapa mzee milioni 31,500,000 cash. Milioni 31,500,000 tumia tu leo tu kwa asilimia watu wangu, ondoka dola 13,500. Kichenji kitanzania kuleta 2300, milioni 31,500,000. Cash. Imetoka kwa sababu washabiki walikusupport tangia miaka 10 sasa hivi. Hujai kufika sehemu za kama Geita au wapi, kwa sababu hujai kufika. Alafu unakuja tu mjini unaondoka, hizo ni dharau. Watu wanajitoa, watu wanasupport, wanafanya, watu wengine wanapigana mtaani. Unaonesha vipi unathamini? Sio kila siku nakula hela na kutumia kwa hamna, eka hela kaone watu wako wasalimie, wataridhika na t-shirt nitawapa t-shirt, nilichokuwa nacho nitawakumbatia. Kwangu mimi ni faraja na kwao itakuwa ni faraja. Basi nitarudi nitashukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, Wasafi Festival iliyopita wadau walicheza na cheni zako.
Yeah.
Tuone cheni vipi?
Hamna cheni hata moja, sitaki masiara kabisa. Hapana, naona vacuum kabisa, yani kama cheni usitegemee hapa, hamna cheni hapa, tutasalimiana na ikifika viete natoa. Kofia hatoi mtu hapa. We, mbavu unaona niko ziko ngapi? Ziko nane hizo.
Sana. Okay, mimi swali langu moja, msanii mkubwa sana Diamond Afrika pamoja na duniani kote. Na tumeona wasanii wakubwa wakifanya show katika mataifa tofauti tofauti. Ukiangalia kina Davido anakujaga hapa, kina Wizkid.
Kweli.
Ni wasanii ni taifa ambalo tunapambana nao kimuziki Nigeria, na hilo nalijua.
Kweli. Kweli.
Lakini tatizo la wasanii wa kibongo kuto kuperform Nigeria, kwa mfano wewe show yako ya kwenda kuperform kabisa Nigeria, ndo ya haswa ni nini? Kwamba Nigeria au bali muziki wetu au
Soko lako ni kubwa kwa.
Kiukweli nisikudanganya, mimi soko langu ni kubwa sana. Nafikiri katika mwanamuziki wa Afrika ambaye anafahamika sana, ukimtoa Mnigeria mwenyewe anafahamika pale Nigeria, mimi nafahamika sana. Star kweli kweli. Ila mara nyingi wamekuwa wakinibuku kwanza, ukifanya booking na kwa niko schedule yangu imejaa. Na kwa mfano kama miaka miwili kuna tamasha moja linaitwa nini linafanyika kwa Disemba. Sijui linaitwaje lile. Akalaba sijui kitu kama hicho. Kila wakiniita mwaka jana sisi tuna Festival. Kwa nimeshinda kwenda. Mwaka juzi pia nilikuwa nishabukiwa. Unajikuta mara nyingi ambao wanabuki mapema wale kwa kama wanatunzwa na nini zile. Na sometimes nafikiri tunapishana nao tu katika masuala ya bookings tu hapo. Na lakini nafikiri mwaka huu inawezekana nikafanya show kule. Nilifanya show last time Ghana. Unajua kuitigana mpaka ukafanya show bro, Nigeria ni rahisi kuliko Ghana. Kwa kama perform mpaka Ghana, ni rahisi, sema tu ratiba zetu zinakuwa hazigongani, na mimi pia sipendagi kwenda kwenye tamasha mali kitamasha tu. Lazima niangalie tamasha gani kubwa, limeandaliwa vipi, sio tu kwa sababu kuonekana umeenda Nigeria umeperform. Unaweza ukajitia aibu, wenzako akija huko anapiga kwenye masehemu makubwa, wewe ukaenda kwenye mtu kakuita kisa kakulipa hela tu kwenye kievent mchwala ukaanza kula matusi. Ukaitia aibu nchi nzima. Hamna, unajua umepewa dhamana kubwa, watu wanakusupport, watu wamekaa nyumbani wanapigana, watu wanapambana, watu wengine wanatukanwa nyumbani kwa sababu yako. Kwa hiyo unafanya steps zako hata kama ni binadamu unakosea, jitahidi sana kuwa right ili uwafurahishe. Kama najua hapa sasa tumechukua chopa huko mtaani watu tuna fly, yani kama kuna chopa leo.
Diamond, wasanii wengi ambao wa Afrika ikiwemo wewe wakifanya collab na wasanii wa Marekani huwa nyimbo hazitembei sana mtandaoni kuliko za Afrika.
Hivyo. Hazitembei sana.
Ni kwa nini?
Kweli. Hiyo inadhihirisha kwamba muziki wetu Afrika ni mzuri kuliko muziki wao. Zamani walikuwa wanavuma sana. Unajua zamani kulikuwa kuna nyimbo zinavuma hapa Afrika, kina Nelly I Love You, kina 50 walivuma. Unajua siku hizi wasanii wa Marekani sio wengi wanaovuma Afrika. Ukiangalia tunasikia tu majina yao kina Migos, kina, lakini hawana nguvu kama ile kitambo. Kitambo walikuwa kina 50 wakina wanaiti kweli kweli, kina Jaluo akija hapa. Ila sasa hivi maskini Mungu muziki wetu umekua. Kwa Afrika wanaona kama una sababu gani ya kufanya nao nyimbo, tufanye wenyewe kwa wenyewe. Ya kwa mfano kama sasa hivi tu natoa siri tu. Ile nyimbo ya Tetema ina remix, ina wasanii wengine kutoka Puerto Rico na wasanii wengine wa Afrika. Yaani kwa wasanii kutoka Puerto Rico, Latin America kule na wasanii wengine wa Afrika. Mimi mpaka sasa hivi ugomvi wangu na Rayvanny itoke Afrika kwanza kabla kutoka hiyo ya Latini. Lakini mwenyewe anataka itoke Latini. Namuelewa kwa sababu najua ile kitoka inaongeza heshima zaidi kwenye career yake kuliko kuonekana Afrika kiasi kutoshirikiana nao. Lakini mimi roho yangu ipo kwenye Afrika kwa sababu najua ikitoka ile Afrika kuna wasanii wa Afrika bali itabasti kweli kweli. Latini sio kama itabasti, itabasti. Ila Afrika siku hizi wanatukuza sana vya kwao. Yeah.
Okay, tumeona kuna competition kati ya wasanii wa WCB kuhusiana na hizi show za sikukuu. Harmonize anafanya Mtwara, wewe unafanya Kahama, Rayvanny anafanya Dar es Salaam, Mbosso anafanya Tanga. Kuna competition fulani hivi nzuri ile ya tunasemaga positive, ina positive nani impact. Hii kwako pia una wasiwasi mkubwa sana kuhusiana na wasanii wako. Isije kanifunika hivi. Kuna una wasiwasi kwamba kuna msanii anaweza akakufunika kabisa kwenye show zake kama hizo? Yeah.
Kuna kitu kimoja. Kauli moja naambiaga WCB pale wasanii wangu, kila mtu hakikisha anapigania nafasi yake. Kila mtu anatakiwa aoneshe yeye alikuwa wa kwanza kusainiwa, anatakiwa aoneshe yeye ni kiongozi, anatakiwa aoneshe yeye ni wa pili kusainiwa, anatakiwa aoneshe yeye ni wa tatu kusainiwa. Kila mtu apambane na nafasi yake, sio mwenzako akaenda speed ukaanza kumchukia, ukaanza kuleta majungu. Hatutaki majungu WCB. Kwa hiyo kila mtu anapambana kwa nafasi yake, ndio maana kila mtu anaongeza juhudi kwenye upande wake. Kitu ambacho mimi kama mkurugenzi kinanifurahisha, naona kama wasanii niliowasaini sio magalasa, ni wasanii ambao wanapambana. Huna pressure, yani unakaa unajua kabisa kama Harmonize kule anakiwasha, Rayvanny huko anakiwasha, mara siku katoa mafuta, mara Mbosso siku na Biliana Modali, mara Valava sijui Kigoma kuna nini. Mimi nafurahi kwa sababu at the end of the day pia hizi ni biashara tunafanya, ni biashara ya kimuziki. So unapoona watu wanafanya vizuri, mimi nafurahi. Na kama mkurugenzi kiukweli nakuwa niko more proud. Na inanipa nafasi ya kusema watu wengine. Kwa mfano mwaka huu tutaachia watu wawili, kuna mwanaume na mwanamke tutawatambulisha mwaka huu. Kwa ina maana wangekuwa hawaendi speed, wana delay tu, Wangenikatisha tamaa, ningeona kama da sasa hawa ni nini? Ila wala wanatia moyo. Na kesho na kesho tukitoa watu wengine watakuwa na uwezo nao kuwashika mikono kuwanyanyua. Kwa sababu point ni kusaidiana wenyewe kwa wenyewe, sisi watu wa kimaskini bro. Hatukufanikiwa kuwa na mahela hivyo. Kuna nafasi tuzipata tunyanyuane wenyewe kwa wenyewe. Ila sio mtu ananyanyuliwa afu unaleta ulezi, unalala, unaleta ublazameni, unaleta ubishomavi. Sisi hatutaki. Ukisimama pigania kweli, kamata kanda yako. Sisi kama management ni kutengeneza strategy kuhakikisha show yako inakuwa nzuri, kuhakikisha tunalipia hela, tunalipia, tuna fund, tunafanya nini. Haya, wewe tumekupeleka nenda labda Mtwara, wewe tumekupeleka nenda Dar es Salaam, wewe nenda huku. Pigania sehemu yako kujai, pigania, piga makelele.
Okay, umekaa upande, naweza nikasema wewe ndio umehusika zaidi kumtoa Harmonize kiuhalisia. Lakini unakutana na comment labda inasema sasa hivi Harmonize anakuja juu sana, pengine anaweza kuchukua nafasi yako. Ukikutana na comment kama hiyo unapokeaje?
Ukiondolea kuwa wewe ndio umetangulia.
Ya wakati umetangulia na pia ndio umemsupport sana.
Unajua sasa sisi tushakuwa kubwa sana kama WCB, kana kwamba sasa especially kama mimi watu washajaribu kunishinanisha na kila mtu washashindwa. Mimi nimeshindanishwa na watu wote, unajua na muziki. Tangia zamani kila mwanamuziki akija anashindanisha. Wameshindwa sasa na bili wanaanza kunishitishanisha wenyewe kwa wenyewe. Wanashindanisha na watoto wangu tena. Na kwangu mimi nafurahi kwa sababu unaponishindanisha ni kama kunishinanisha mwenyewe kwa mwenyewe. Yaani unanishinanisha mwenyewe kwa mwenyewe tena. Maana yake ukizungumzia msanii wa WCB ni Diamond Platnumz, kwa sababu mimi ndo mkurugenzi, ndo nitafund, nitatoa hela, nitafanya nini, nitapush, nitapromote kama ninavyofanya siku zote. Kwa kwangu mimi nafarijika, naonyesha kabisa kama wapinzani sasa wameshindwa competition. Kwa hiyo sisi damu tunalo wenyewe WCB, basi tunacheka tu. Mwanangu chukua kule, wewe Rayvanny chukua huku, sijui Mbosso chukua huku, Harmonize chukua huku. Tunafarijika kwa sababu biashara isipokuwa na mkiwa biashara competition. Tukiona washindani wetu sasa wanatushinda, watu wachesi wenyewe, tunafurahi. Lakini ili changamoto iwe nzuri, tunataka wasanii wengine kutoka nje ya WCB pia wafanye kazi kwa bidii, sio kama wafanye, wanafanya kazi kwa bidii. Waendelee kupambana ili ije ile chachu kama ya mwanzo, kwa sababu chachu sasa hivi kiukweli imepungua, na sio mnafiki. Mpaka unaona sasa nashindanishwa mwenyewe kwa mwenyewe, na maana chachu nje imekuwa imepungua. Sio kwa nia mbaya au kwa ubaya au kwa sio kwa nini, ila inapokuwa chachu ile inaongeza ukakasi na industry inakuwa inaamsha amsha. Yeah, hivyo.
Okay, nakumbuka Wasafi Festival, Simba wangu ulipata ajali jukwani.
Yeah.
Na Nandy naye ni moja wa wasanii ambao walikupa pole, nakumbuka alitoa comment ulipopost ile video.
Yeah. Yeah.
Na yeye jana akapata ajali.
So na idadi ya watu kama 91 yani hao kwa sababu ya kuhakikisha hii jukwaa na kile kitu kinakaa sawa. Kwa maana nimesafiri na watu 91 kwenye kuhakikisha sekta ya burudani inakaa sawia. Lakini msanii na perform mimi na kuingiza hints, naingiza tu acrobatic kidogo, tunapiga ngoma, nataka tukipiga yeye na yeye naona ile stage inabadilika inakuwa kama kuna harusi pale. Nataka tunapopiga baila zikae orchestra band pale, tunapopiga African Beauty au mdogo mdogo themes zibadilike. Tujaribu kufanya kitu tofauti ambacho tunaamini sisi Watanzania tunaweza, lakini sometimes tunahitaji tuanzishe sisi wenyewe na kuaminisha tu kama vinawezekana. Na mara nyingi sana Afrika wafanyagi hivyo. Unajua Afrika wakifanyaga show utakuta msanii hata akifanya show yake mwenyewe anakuambia anafanya show, lakini labda wanakuwa na watu kibao. Unajua ile kwa mfano kama ndugu zetu wafanya SA kule South Africa na sehemu tofauti tofauti, huwezi kuwataja majina, lakini walikuwa wanafanya kwamba mtu anafanya show yake, lakini show yake tena mtu anashindwa kumenjoy yeye sana mpaka muda akifika na kuisha kwa late, anapanda sijui saa 7 saa 8. So show hii inaanza mapema kwa sababu nataka ni perform masaa 5, na katika kila nyimbo tuna change outfit tema, yani tufanye kitu ambacho mshabiki akitoka pale kabisa nilienda kumwangalia Diamond na nimeenjoy kumtazama Diamond. Yeah.
Okay, last time Diamond nakumbuka wakati tunaanzisha Wasafi Fest, uliongea ulizungumzia issue ya stage.
Yeah. Yeah.
Ukasema kwamba bwana, kwa nini tufanyage vitu kwamba stage zibadilike kama nilivyofanya Kenya?
Yeah. Kweli. Kweli.
Lakini kilichoenda kushangaza watu au mimi nilichoenda kushangaza katika pesa wakanaanza haikufanyika hiyo, na labda niulize, ulizungumzia tena for the second time.
Kweli. Second time.
Labda unahisi waga kuna changamoto yote inatokea wakati wa uandaji wa jukwaa?
Kiukweli last year unajua ni kwa mara kwanza kufanya festival kuandaa wenyewe, so tulipitia changamoto nyingi na tukajifunza tunapataje kitu kilichokuwa bora. Na kupitia issue ya kama watu wataona kabisa ninachokizungumza. Kuna watu maalum kwa sababu ya seti tu. Kuna mtu kama Noel, tunafanya Noel ni mtu ambaye ni stylist, tunasema miongoni mwa stylist wakubwa sana tuko nao nchini. Yupo hapo kwa sababu ya kustyle watu, kwa design ma models wakipanda, sometimes unaimba wanapanda models tu. Yaani vitu hivyo kwa nini sisi tunashindwa kufanya? Ndio tunakuja kukifanya huko, na wakati mwingine sio kila kitu kifanyike Dar es Salaam. Sehemu kama hii kama pia kufanya kwa sababu ni Watanzania wenzetu, ni nyumbani pia, kwa kuonesha kama tunaweza kufanya popote. Alafu kwenye Wasafi Festival ndo balaa. Alafu kwenye miaka 10 ya Diamond Dar es Salaam itakuwa balaa zaidi.
Okay, mimi swali langu la mwisho, Wasafi Festival wanakaribia kuanza.
Yeah.
Tulifanya kwetu ya 2018 19, inaanza 19 20.
Niliwahi kukutana na comment moja kwenye mitandao, Diamond una busy sana kwenye mikoa ya kanda ya kusini, kanda ya unaelewa, kanda ya ziwa, lakini wenzetu wale wa kanda ya kaskazini wanalalamika sana.
Yeah. Aha.
Yani ni muda ufanye vitu kama hiyo au kuweka hata mkoa mmoja wa kanda ya kaskazini hujaweka. Labda tutegemee nini sasa kwenye Wasafi Festival?
Kanda kaskazini sasa hivi ipo. Unajua makwanza tulikuwa tunaanza sasa festival na kama ulikuwa unaanza tena unajua lazima yani kwanza kana protocol zilikuwa zimewekwa kwa sio kila sehemu tunaweza tukaenda. Nitamani tuende kote. Lakini taratibu taratibu, lakini this time around kaskazini tunaenda. Na ndio maana kwa mfano kama sisi wasanii kama hii sikukuu ya Eid tulichofanya sisi, tumefanya kila msanii amechukua mkoa tofauti tofauti kufanya jambo. Na asikwambie mtu, show zote tumeziandaa sisi wenyewe. Show ya Harmonize, show ya Rayvanny, show ya Mbosso, show ya Lavalava, show ya huko ya kwangu tumeziandaa wenyewe ili tukizikombine sasa tunavyolipiga kwa pamoja Wasafi Festival. Balaa zaidi.
Okay, tunashukuru sana.
Jamani, asanteni sana.
Tunahisi tuongee mengine baadaye.
Ah, sasa no kushika suruali ni balaa tu. Na tups ya madansa 20, ukiacha madansa 20 niliokuwa niko nao, niko na orchestra band yenye watu 23.